Karibu sana sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia to follow Instagram @Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulipoishia, nilienda huku nikiwa nimefunika pua yangu kwa viganja, maana harufu ilikuwa kali sana katika chumba hicho. Nilishangaa baada ya kuona mke wa baba mkubwa akiwa amelala huku akiwa analia. Endelea nami kwenye simulizi yetu hii Mjumbe. Shikamoo. Nilimwamkia huku nikiwa namsogelea kwa ukaribu zaidi. Marhaba, kwani we nani? Mwanamke huyo aliongea huku akiwa anajaribu kunigusa kwenye kichwa changu. Ni mimi Franki. Franki yupi? Maana Franki ni wengi sana katika familia yangu na familia ya mume wangu. Mke huyo wa baba mkubwa aliongea huku akiwa anaonekana kuumia mguu wake. Ni yule ambaye tulimfukuza na leo hii ulikuwa unamsema. Baba mkubwa aliongea huku akiwa anamshika mkono mke wake. Na mara pale pale mke huyo alianza kulia huku akiwa anajaribu kutaka kukaa. Nisamehe mwanangu kwa yote niliyokutendea, ila naomba uwalete wadogo zako hapa ili niweze kutubu dhambi zangu kabla sijafa. Mke wa baba mkubwa aliongea huku akiwa analia, na mimi nilitokwa na machozi, japo nilijua fika kuwa ni mimi niliyekuwa nimesababisha hayo yote. Mama, nilishakusamehe, ila naomba mnipeleke kwa wadogo zangu walipo. Niliongea huku nikiwa namshika mikono mke wa baba mkubwa. Mimi sitoweza kwenda, maana unaona na hali yangu, ila mume wangu naomba umpeleke, ila fanya juu chini afike mapema kabla sijafa, maana kuna mambo mengi nimefanya, nataka wote wawepo ili wajue. Mke wa baba mkubwa alimsisitiza baba mkubwa, na kweli baba mkubwa alitoka nje ya nyumba na kupanda gari, na mimi nilipanda gari. Tulienda moja kwa moja mpaka kwenye kijiji fulani kilichokuwa kinaitwa Katoro. Tulifika kwenye nyumba ya udongo. Baba mkubwa alishuka kutoka kwenye gari huku akiwa anaonekana mwenye wasiwasi mkubwa sana. Ni hapa, fanya haraka basi mke wangu asife. Baba mkubwa alionekana wazi kuwa ameshachanganyikiwa. Niliingia kwenye kijumba hicho, sikuweza kumkuta mtu yoyote, bali niliweza kukuta shuka fulani likiwa limefunika kitu. Hivyo ilinibidi kusogelea sehemu hiyo huku nikiwa nina wasiwasi mkubwa sana. Kitendo cha kufunua shuka hilo, nilishtuka kuona mtu akiwa amekufa na huku akiwa anatoka wadudu. Nilitoka kwenye kijumba hicho na kumfuata baba mkubwa huku nikiwa nina wasiwasi mkubwa sana. Baba, huku, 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 baba, huku. Niliongea kwa wasiwasi mkubwa sana huku nikiwa namuoneshea kidole kwenye nyumba hiyo. Kwani kuna nini, mbona sikuelewi? Baba mkubwa aliongea huku akiwa anajaribu kuingia kwenye nyumba hiyo. Ilionekana wazi kuwa kuukuu. Kitendo cha kuingia tu, baba mkubwa alitoka spidi kwenye nyumba hiyo huku akiwa anapiga kelele. Cha ajabu na mimi nilianza kumkimbiza baba mkubwa alipokuwa akielekea, huku nikiwa najaribu kumwita, ila hakuweza kuitika, bali alizidisha spidi ya kukimbia mpaka tulipofika Kwenye kichaka fulani ndo baba mkubwa aliposimama huku akiwa ananionyeshea kidole. Kule kuna mtu alikuwa anatoa harufu na huku alianza kunikimbiza akidai mke wangu ni mchawi. Baba mkubwa aliongea huku akiwa anaonekana kujawa na wasiwasi sana. Kwani hicho kiumbe kinafananaje? Nilimuuliza baba mkubwa huku tukiwa tunachungulia kwa nje. Yaani kiumbe hakuweza kumalizia kuongea bali alionekana kushangaa tu huku macho akiwa yamemtoka kama vile mjusi kabanwa na mlango. Nini baba? Mbona unaonekana una wasiwasi mkubwa vipi? Nilimuuliza huku nikiwa nimemshika mkono mmoja ili niweze kumzuia asikimbie. Ona kule. Baba mkubwa aliongea huku akiwa ananionyeshea sehemu ambayo alikuwa anaona kitu. Na kweli ile nageuka niliweza kuona kiumbe ambacho kilifanana na mkuu wa himaya yetu. Kiumbe hicho safari hii kiligofya zaidi, maana macho yake yalining'inia na hata ulimi wake ulikuwa mrefu kupita viungo vyote, na kichwani mwake kulikuwa na wadudu wa kila aina. Kiumbe hicho kilionyesha ishara ya kwamba nimwachie baba mkubwa, huku kikiwa kinazidi kutusogelea tulipokuwa. Aha, ya kupasa kufa kama mlivyowaua wazazi wa huyo kijana. Kiumbe hicho kiliongea huku kikiwa kinazidi kutusogelea katika sehemu hiyo. Naomba umsamehe, hakuwa anajua analolitenda. Sikujua nilipata wapi ujasiri wa kusema hivyo, ila kitendo cha kusema hivyo, mara upepo mkali ulituzingira katika sehemu na kutupeperusha juu kwa juu mpaka kwenye jangwa. Cha ajabu, baba mkubwa nilikuwa naye nimemshika mkono. Ila baada ya kufika katika sehemu hiyo ya jangwa, nilianza kutazama huku na kule, lakini sikuweza kufanikiwa kumuona mtu yoyote yule, bali niliona baadhi ya miti midogo midogo, na mara kwa mbele yangu niliweza kuona vijana wawili wakiwa wanatembea huku wakionekana wamechoka sana na huku wakiwa wamebebeshwa mizigo mizito. Nilijaribu kuwaita lakini walionekana kutonisikia, hivyo ilinibidi kuwafuata, ila kila hatua nilivyokuwa nikipiga na wao waliongeza kutembea. Hao ni wakina nani? Baba mkubwa aliongea huku akiwa anajaribu na yeye kuongeza spidi ili aweze kuwashika. Lakini na yeye hakuweza, maana kila hatua aliyokuwa akipiga na wao walizidisha zaidi. Tulitembea kwa muda mrefu sana, lakini hatukuweza kuwafikia vijana hao. Na hatimaye kwa mbele tuliweza kuona kijiji fulani, na watu hao walikuwa wako uchi wa mnyama. Walionekana wazi kuwa walikuwa wamesubiria mizigo hiyo kwa hamu sana. Maana baada ya kufika tu kwa vijana hao, wanakijiji wote walikimbilia vijana hao na kuwatua mizigo, na kisha walipatia mizigo mengine. Vijana hao walionekana kufanyishwa kazi ngumu sana, na hapo hapo cha ajabu waliweza kutupita vijana hao huku wakiwa wanaonekana kuchoka sana. Nilijaribu kuwakimbiza na kuwashika mkono, lakini cha ajabu mkono wangu ulipitiliza, sikuweza kuwashika. Ana mpenzi msikilizaji, huu ndo mwisho wa sehemu yetu hii ya 13 ya simulizi yetu Mjumbe. Jifunze. Kila jambo lina wakati wake wa kufichuka, hata ufanye gizani, ila ipo siku hilo giza litafunuliwa na nuru. Hivyo, epuka kufanya mambo mabaya huku ukijifanya hautagundulika.